So huyu stepdad mwenye ni huyu mwenye wazimu anajitanga Amos. Sasa hapo kidogo. Sasa kuna difference bana. Sasa kuna difference kubwa sana.
Ah, kuna difference.
Niko na macho mbili, yeye ana moja. Unasema hakuna difference nini?
Like sahii upatane na yeye hapa nje.
Eh. Eh, si mimi natoka Siaka.
What will be your reaction? Your blood sister?
Blood sister nyoko saa ngapi? Ona huyu.
So utamkimbia na ni damu yako.
Blood sister. Eh, I wish you were talking about my at least Amos naweza muona na nikae chini.
What about your father Amos?
Ah, Amos aende tu kwao.
Yes. Welcome, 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 welcome. Na kama bado hujasubscribe, what are you doing? What are you still waiting for? So guys, today tuko hapa mi Makoti and tuko hapa na, nisamee, kizungu ni ngumu sana, wacha nirudishe Kiswahili. Niko hapa na dada Emily, Emily si ndio? Emma, Emily. Anyway, venye mtaelewa, venye mta understand kwa lugha yenu, venye usitaka kuambia mtu venye mta understand kwa lugha yenu.
Ore murenyita.
Ore murenyita. If you are there, ore murenyita.
Niguo.
Neguo, neguo muno. Eh? Oka, oka, oka. Sasa ya Emily iko hivi.
Yes.
Mimi naitwa Makoti na mimi I am a cabin master. Ya, watu wengi wananijua mimi kwa kung'oa watu mavichwa. Yeah, and very soon ningependa pia huu mama Malindi pia tumng'oe kichwa. That's my plan. Unaelewa? That's my plan. So umejua mimi by the way, I've never met you. Tumekuwa tu kwa hii kazi huku na huku huku na huku, but I've never sit with you down and nijue tu history background yako inaanzia wapi na inaishia wapi. Unaelewa? Kitu kaa hiyo. Mtu kama Dangulo mi nimekuwa na yeye, so like nimeona mkiwork naye pamoja, like mimi sasa nataka nijuaje the history about your background, unaona, your life background imekuwaje mpaka uko hapa, unaona, uko hapa, uko nyuma kumekuwaje, like sister yako amekuwaje, unaona kitu kama hiyo. So that's what nataka kujua just more. Okay, utanisamea kwa hili, utanisamea kwa hili, sawa, utanisamea kwa hili leo, kwa leo tu, lakini nataka tuwaambie watu like, maisha yako yalianzaje?
My life.
Yeah, just your life.
Si normal life tu.
Yeah, you
Normal life before I met Dangulo, my life was very normal.
Normal.
Sasa iko very abnormal.
So normal aje?
Si normal, haina watu wengi, haina mambo mingi, haina issues mob, haina risk.
Okay, like you have both parents.
Complicated than never before.
No, just yes or no, maybe baba have a mother.
For now I know I have a mother.
What about
But hapo kwa baba sijui.
Ujue aje baba, what happened?
I don't know.
No.
Ule baba nilikuwa naita, okay, I have a biological father and I have a stepdad. Na ni get. So huyu stepdad mwenye ni huyu mwenye wazimu anajitanga Amos. Sasa hapo kidogo ndipo sijui kama bado niko na stepdad.
Amos ni wazimu, achana na Amos.
Eh.
What about the other dad?
Ako.
Uncle ama dad?
Ako.
Ako.
Ako. Eh. He is there.
Do you know the place where he lives?
I know.
You know. So of which hata nikikwambia tokea hapa na wewe tunaweza mpata.
Eh, vizuri sana.
Is he living a normal life or like Amos life?
Yeah, very normal. Normal life.
Normal life. Okay, so Emma, mimi swali yangu tu ni moja. Like unajua nilifuatilia nikaona you people are twins.
Yeah.
Si ndio? Na bahati yako tu. You have a very very, uko na bahati kubwa sana. Kama sio Dangulo kuniambia that you people are twins, ningesha kumaliza kitambo sana. Because huku nje nikitembea like nikuone like nisikuone, unaona kitu kama hiyo. So wewe na yeye no difference. So which nikikushika nikung'oa kichwa.
Sasa kuna difference bana. Sasa kuna difference kubwa sana.
Ah, kuna difference.
Niko na macho mbili, yeye ana moja. Unasema hakuna difference nini? Wewe mwenyewe si ulimung'oa meno unless akuwa aliweka meno ingine.
By the way nakumbuka niking'oa meno.
Ehe, nao Mimi unaniona naskaa mahali.
But that time, sikiza. But that time sikuwa nimegundua ya kwamba you people are twins. Nimekuja kugundua juzi that you people twins.
Basi ndo sasa nakwambia tuko na difference. Ukipata mwenye hana jicho moja, akicheka hivi uone hana meno full. Ukimwona ako na zile vilema zenye mlieka we finish kumaro.
So ni yeye. So ni Mama Malindi.
Eh.
So Emma, my question is, iliendaje mpaka dadako akaamua kuwa hivyo?
Mimi sijui.
No, just tell me, usiogope. Like hapa kuna mtu mwenye ata nini, atakupiga ama atakunock kitu, hapana. Just tell me, iliendaje mpaka dadako na your father, you're saying the stepfather Amos, iliendaje mpaka wakaamua kufanya unyama kama huo?
Bro, do you realize unaniuliza kuhusu mtu mwenye sijaiona na macho yangu?
No, but hapo okay, sawa, okay, sawa, okay, sawa.
Sasa kama sijaimuona, how will I know about his life?
Hapo nyuma mkiwa watoto, si mlikuwa normal tu?
Watoto na watoto. Watoto na alichukuliwa hospitali.
Okay.
How will I know about her normal life?
So
Mimi mamangu alitoka na mimi peke yangu hosi.
unasema yule dada aliibiwa. Mlikuwa mzaliwa usi moja?
Alitolewa Matwins, lakini mamangu alitoka na mimi. So hiyo story nyingine ya tukiwa wadogo sijui nini, mimi hiyo kidogo.
Ama mamako, ama inaweza kuwa mamako alifanya biashara.
Sasa alifanya biashara na Amos, alafu akaoa Amos, and then Amos akaenda na huyo msichana huko akaenda akamfunza.
Yeah, unajua siku hizi
Atafanya tena alifanya biashara na brother ya mwenye alikuwa na date high school.
unaona hawa mama wetu hawa. Unaweza pata mtu like unajua pesa ni shetani. Unaona? Kila kitu hii dunia, kwa hii dunia yote ni shetani. So like pesa, maybe alikuwa ameahidiwa pesa mingi.
Okay.
Akasemaje, juu sasa mimi niko na huyu, wacha si huyu wacha pea.
Sasa uzuri.
Like mi nilikuwa na, okay, on my side maybe huyu dem ameface hardship challenges more. But hakuwa na hiyo imani, akaamua kufanya nini? Kuingia kwa kitu kama hiyo. Okay, venye alilelewa, pia inategemea venye wewe ulilelewa na venye yeye alilelewa. Maybe yeye alilelewa in a hardship way. Unaona? Okay, chenye alikuwa anataka alikuwa anakosa. Like wewe maybe ulikuwa chenye ulikuwa unataka, maybe ulikuwa unapata, maybe unakosa, lakini you have a biological mom. But yeye like amelelewa kigangster. Sijui unanielewa? But wewe umelelewa in a simple way.
Kuget.
So yeye maybe alilelewa kigangster. So hiyo ugangster ndio imekuwa imemea mpaka imepeleka mizizi. So kung'oa hiyo ugangster is a very hard way.
Okay.
So you like a sister, unafikiria nini about your sister?
Hakuna tunafikiria.
No, maybe lazima ukuwe na that thing.
Nifikirie nini sasa? Ni okay, sahi tuseme sahi nianze kufikiria, nitafikiria nini bro?
Like sahii upatane na yeye hapa nje. What will be your reaction?
Si mimi natoka Siaka.
Your blood sister?
Blood sister nyoko saa ngapi? Ona huyu.
So utamkimbia na ni damu yako.
Blood sister. I wish you were talking about my at least Amos naweza muona na nikae chini. Lakini bana huyo wazimu.
So huyo mwenye unaoita wazimu, tuseme saa hii akuje mbele zenu, apige magoti, aombe msamaha, aamue kureform, aamue arudie Mungu, na aamue maovu yote ambayo amefanya awache. Ndani yako, kivyako, ndani yako utafeel aje?
Kama ni ya ukweli imetoka mbinguni, nitafeel vizuri.
So utamtoroka?
Aje sasa?
Lakini nimekuuliza ukimwona hapo nje ukasema utamtoroka. So what if saa hii akuja hapa mbele zenu, ambie Emma, naomba unisamehe
Si nitamsamehea tu.
kwa kile ambacho nimeweza kukufanyia, kuwafanyia, kufanyia dunia nzima, kufanyia kila mtu, naomba unisamehe.
I'll forgive her.
You'll forgive her. What about your father Amos?
Amos aende tu kwao.
But akiamua ku reform.
Hata akireform aende tu kwao. Kila mtu akae kwao sasa.
Na kuna hii swali imeishi kunitatiza. Like niulizaje, hujawahi take any action Even kuambia your uncle, auntie, your mom alikulea about your sister. Wanajua?
Okay, my mama anajua kila kitu. My brother anajua kila kitu. Brother yetu mkubwa anajua everything. And my uncle kuna mwenye anajua, mwenye alitoanga mamangu hospitali pia huyo naye anajua. Kuna few people that wanajua already. Naelewa. But hatuwezi enda tukitangazanga ati sister yangu anafanya hivi na hivi. Wakiona ni sawa. Mtu asipoona kwanza acha tu ikae tu aje. Ikae tu hivi.
So like wanajua then wamerelax, wamekaa tu wamerelax. Hakuna action.
Sasa watafanya aje sasa?
Hakuna venye.
Wewe kama Chisaka ni action gani yenye umechukua after umeshajua? Wewe hata uko na right ya kumtoa kichwa, si ndio?
Okay, kama ni mimi,
Wewe hata unaweza mtoa kichwa, si ndio? Uko na hiyo ujasiri.
yeah, mimi na niko na hiyo right.
Na uko na ujasiri, si ndio?
Ndio tunafikia hapo.
Umefanya nini?
Tunafikia hapo, tulia kwanza. Hiyo swali nitakuuliza, tulia tu kwanza. Like you are okay, like wazazi, mandugu, nini nini wamesikia hii story, wamenyamaza tu.
Eh, juu sasa watafanya. Kitu ya kwanza, mtu kama mama yangu maisha yake kwa hatarini. Mtoto wangu maisha yake kwa hatarini. Haya, ule anko yangu mwenye alienda alikuja kuconfirm akakuja kuongea hapo.
So huyu mama Malindi,
Maisha yake kwa hatarini. Juu ya kutaja huyu msichana. Sasa hadi kama ni wewe, wewe unaweza mtaja? Mimi hata namtajanga tu juu najuanga at least kuna security.
So tuseme sahii msikie nimemshika, nikupigie simu nikwambie, Emily, nimeshika mama Malindi, nimfanyie nini?
Nitakwambia ningojee hapo nikuje kwanza.
Ukishafika,
Nimuone.
ukishamuona,
Kama hata tubu tunaua tu.
ukishamuona,
Na kuachia una finish. Juu kuongea tu kweli, ni watoto wengi, watoto wengi wamesafa.
So like tuseme you will be happy seeing your blood sister akifa ukiona.
So what should I do? Unajua bro, acha nikwambie, she's my blood sister, mimi sijakataa.
Like you are okay.
Sawa, sijakataa, but hata Biblia inasemanga ukiona ni hii jicho moja inakusumbua, ifanye nini? Uing'oe. Si ndio? Huyu mtoto zile vitu zenye amefanya. Sivyo namuita mtoto na ni yale walitoka wa kwanza.
Huyo amefanya mingi mingi sana.
Watoto wenye ameua. Currently nimekuwa nikiona kama hii time yenye tumekuwa Malindi na Clone.
Mingi sana.
Unadhani ni watoto wangapi? Ni I think tuliokota mili kama 4
Yaani alitoka kwa ugangster, alitoka kwa ugangster akaingia kwa mashetani.
za watoto. Sijui amewatoa sacrifice ama wamewafanya nini. Sasa niambie tu,
So that woman is a devil.
niambie tu ukweli, hata kama tu tuseme tu ni wewe. Huyu mtu anakutafuta akuue, huyu mtu anatafuta mamako amuue. I'll choose my mom all the time, mimi sikudanganyi. I'll choose her kila time, itakuwaga tu ni yeye.
Okay, but you are ready to forgive her? Are you ready?
Unaona akichange, I'm ready.
Yeah, in case I change, are you ready to forgive her?
I'm ready to forgive her. Na nimsaidie kwa wokovu, na nimuonyeshe njia.
Na umtoe huko umpeleke nyumbani.
Sisi mpeleka kwetu kwanza. Nimtafutie mahali.
Mbona usimchukue umpeleke kwa mama?
Kwa mama mgani?
Si biological mom.
Huyu msichana unajua tu ni mwenda wazimu, anaweza jifanya vile ameokoka wewe. Unajua hivyo? Eh?
Like si mnamfunga na kamba. Ukifunga mtu na kamba hakuna place atatoroka.
Mtu wa mapepo afungwe na kamba. Mtu anaapia na anadisappear.
Sasa hiyo mapepo ndio sasa mnaita pastor.
Sasa si ndo nasema aje, ndo nasema aje.
Aombewe.
I don't take chances mimi. I don't take chances. Umeokoka msiz, sawa. Namtafutia place. Naongea na nyinyi, naongea na kina Dangulo, naongea na wale watu wengine wote. Tunakaa chini, kama ni kuchanga tunachanga, tunamtafutia kanyumba mahali. Akae wapi? Huko. Sawa. Then tumtafutie watu kama wawili wa security. Alafu pastor, maombi kwa hospitali kwa saa.
Wingi.
Kwa sana. Una get? Nikishaona asharudi sawa ile mpaka mitume wote wana agree ako sawa, ndo nampeleka kwa mamangu. Otherwise until then hata mamangu anaruka juu hivyo anarudi chini hivi kama balloon, siwezi mpeleka.
So labda nikuulize, uko na hopes ya kwamba that lady is going to change? Do you see any unaona, okay.
Aiona Chances ziko 10%.
Hiyo chances, hiyo not chances, hizo chances hizo unauliza. Maybe wewe unaonaje?
Ziko 10%.
Huyu mtu wewe unaona akireform ama unaona akiambia duniani bye bye?
The highest percentage mi naona bye bye.
Bye bye.
Juu hasikii. Amejaribu kuonya, mtume amejaribu kumuonya, amejaribu kumuonya sijui mara ngapi. Huyu dem hasikii. Mwenyewe hata angalia alishaua mtoto wake. So mimi ni nani nimwamini?
I wish I had a twin brother.
Eh? Alichukua Chantel akaenda kummaliza. Bahati mzuri hata nilibaki na Njeri. Mtu anaua mtoto wake bro. Mtu ananyanyasa baba yake. Ai, zi.
Alafu tena kuna watoto wengine, huyo hao ndo naongelelea. Watoto wengine wafupi hivi wa brown pia ni twins.
Si ndio wao wake, si aliua mmoja. Si alichukua kale kalikuwa kakichwa kangumu kale.
Like mmoja kuna siku si hata si ulikuwa ma like mmoja alipoison, aliwekea Dangulo chakula, aliwekea poison kwa chakula Dangulo.
Si ni mimi nilikupigianga simu hata.
Sasa uto tu sister huko, uto tu twins. Unasema mmoja aliuliwa?
Nitoa mama Malindi na kuna Kenya sasa kwa Kenya kalikuwa kame poison Dangulo. Mamake alienda na Kenya na akaenda kakaua.
Mama Malinda alienda naye.
Si alienda na yeye alafu akaenda sijui akamtoa sacrifice.
Na huyu mwingine
Huyu mwingine si tuko naye. Huyu mwingine tuko na Chantel bado.
simuonangi, kwani ulimpeleka kwa mama mama?
Sasa huwezi mpeleka hata kwa kamera, hata huwezi, amekaa tu.
So like tuseme ako safe.
Nilimchanganya na watoto wengine akuwe tu safe huko katikati.
That's good.
Sasa mtu kama huyo ndo anapelekea mamako.
Hey, lakini
Vile anakuwaga na chuki. Amos alimweka hiyo vitu zote ndo aweze kwenda kuua Mathi.
na huyu Amos na chance, wewe pia unaonaje?
Ndio Amos.
Kuna kubadilika ama kuna
Huyo anaweza badilika akitaka.
Amos anaweza badilika?
Juu huyo ni spirit. Huyo ni miroho bana. Huyo ni miroho zinafanya kazi. Mtume mwenyewe ameconfirm ni ma spirits zinamsumbua.
So which huyu mzee akishikwa vizuri, huyu mzee unaonaje?
Huyu at least naweza kuwa na hopes.
Dangulo, unaonaje huyu mzee tumshike tu vizuri? Unajua
Lakini ngoja nikwambie, unajua sijui kama umeona. Kuna ni juzi tulikuwa hapa live. Amekuja ametumia mwili ya Devi cameraman. Si nilikuonyesha? Manzi Dani mtume anamshikanisha na ukuta, anamwekelea vibare moja mbili, anageuka Devi anageuka na kuwa Amos. Tena akambadilisha akamwambia sijui anamtoa roho ya Amos ambakishe yake. Kumbe jamaa mzee hata ako na familia nyingine na kuna mtoto anaitwa Esther. Na hatujui. Alafu anauliza hapa ni wapi na nyinyi akina nani? Meaning hata mimi anitambui.
But mi naona hivi, Amos akiamua kubadilika, Mama Malinda atakosa form.
So hizo ni spirit.
Ama ni aje?
Ni kweli. Na huyu Amos anafanyia watu wangapi kazi?
Amos akiamua
Hata huwezi understand.
wachawi.
Ako na mabosi wangapi?
But main boss ni Mama Malindi, si ndio? Because I've never ama main boss ni Mama wa Malindi. So of which tukiamua kushika huyu mzee na huyu mzee amua kureform, akiwa lai Mama Malindi atakuja mbele zenu apige magoti.
Anabadilika once.
Mama Malinda atakuja mbele zenu anaseme, ah, nimeamua.
Anaweza change. Anaweza change.
Anaweza change.
Uko na hopes anaweza change.
Anaweza change.
Ebu jaribuni kubadilisheni huyu mzee huyu. Toeni hiyo pepo iko ndani yake. Unajua huyu mzee si ati ni anafanya hivyo kupenda kwake.
Mzee ndio ni realize kumbe hata mimi mwenyewe ni juu juu.
Unajua mimi kuna video niliona hadi nikaonea huyu mzee huruma. Kuna video niliona huyu mtume wa vita huyo amempiga hadi akaanguka chini. Yaani mzee anaanguka chini kama ana nguvu, sijui unaelewa.
Sasa ni mzee, si ni mzee.
Sasa sijui huko wanapewa chakula ama wapei chakula. So like mzee akiamua kureform, basi Mama wa Malindi atakuja.
Atareform akitaka.
But Mama wa Malindi akiamua kureform, mimi naona tu mumweke kwa wheelchair. Ah, huyu mama aweke tu kwa wheelchair.
Tumgonge vizuri. Unakuwa mjinga.
Tuone
Umetoka tena, tulikuwa serious tu vizuri. Sasa umeanza kuongea ujinga sasa.
Si yako na jicho moja.
Si ndio?
Eh.
Huyu mama, nja reform. Huyu mama mweke tu kwa wheelchair. Yaani akwe tu akitaka kwenda choo, akitaka kwenda wapi? Ni kusukuma tu hiyo kitu, unaona? Kusukuma hiyo stuff.
Sasa si unaona hiyo itakuwa burden.
Bas, kitu so that atakuwa anasema, sikiza, atakuwa anasema hiyo itakuwa kama history.
Okay, nani atakuwa anamwangalia tuanze hapo?
Atakuwa anaangalia hiyo kilema wake, anasema hii kilema ilikuja na hivi na hivi na hivi.
Ah, mwenye atampata mbele kama ni wewe, kama ni mtume.
Hata kama mtaamua mtakuwa mnamlisha kama mtoto sawa, mlishe, lakini make sure huyu mama amekalia wheelchair.
Venye haiwezi amka.
Kitu kaa hiyo.
But unajua huyu msee ni kama kuna connection bro.
Inafaa avunjwe ile kiasi yenye hata apelekwe usi. Kuna haja ya usi pale? Si ni kunyorosha tu hiyo nini uchungu ishe tu peke yake.
Sasa basi kuna haja gani ya kumvunja? Si mumuue tu badala ya avunjwe basi na akose kupelekwa hospitali.
Msimuue. Msimuue.
Hapana, kuna uchungu ingine mbaya, afadhali kifo.
Like sikiza, like akiamua ku reform, mwekeni tu standby, mweke yani mkwe tu mnamuona, unaona, kuliko muue.
Hapana. It's either mumuue ama muachane na yeye.
Kwa sababu wanasemanga mtu akiamua kuconfess, msimuue. Hata mimi nakumbuka venye nilikuwa mwanajeshi, Tuliambiwa. Ya, nilikuwa mwanajeshi by the way.
Jana yako unakuanga vitu ngapi?
Sikiza, sikiza, sikiza. When I was a soldier, tulifunzwa kwa kambi ya kwamba gaidi, ukiona gaidi ameinua mikono juu plus bunduki, don't kill. Ameamua kusurrender.
Surrender.
Usipige risasi. Sijui unanielewa.
Nakuget.
Wewe usimuue. So kama mtu ameamua ku reform, don't kill.
Aha. Ah. Sawa.
Sijui kama unanielewa.
Ni sawa, haina shida, nimekusikia.
So unajua mimi sina mengi, labda Dangulo akuje amalizie. Dangulo akuje. Dangulo, kama uko na jambo, una jambo. So wewe usijali.
Mimi
Kama amekataa ku reform, mimi nitakuletea kichwa. Huyu utapin location.
mkimshika kwanza uniite kwanza nimuone tu at least na macho yangu. Nisemange niliwahi ona dadangu na macho yangu.
Okay, sawa. So guys, mmesikia?
Siwezi chukia. But akikosa kubadilika, oya. Finish kumali.
Hey.
Wenye ameua ndo wengi, wenye amenyanyasa ndo wengi.
Ni mama watu wenye wamepeleka kwa kaburi.
Sasa hii watoto wenye wako homeless ni wangapi?
Huyu mama watoto wamepeleka kaburini. Hey. But ni sawa. We will just see. So any word tukimalizia?
Kuna word bana.
So Dangulo.
Sema nikuje nimalize.
Ufunge hii shughuli bana.
Weka full stop.
Yes. Guys, I hope mmesikia. Acha kuwa na huzuni kwa sababu ya dada yako. Acha kuwa na huzuni, acha kuwa na huzuni.
Unaniumiza bana.
Kaa strong, kaa ngumu. Anasemanga kauka, kaza, kaza dada. Msikia? So guys, kila kitu kimeongelewa hapa mmekisikia. Na tulisema anything mnataka itumeni hapo kwa comment section. Hapo kwa comments hapo.
Hai, niko njaa.
Wekeni hapo kwa comment section. Unaona? Na tutaileta. Na tutaileta kabisa kabisa. Tutaileta. Hata kama mnataka Chisaka kuja aseme yeye ataje
Wewe kwanza Chibu umeniuliza maswali wewe.
Huyu pia bado hatujakupata vizuri. So guys manze,
Watu wanataka swali uko naye sasa andika hapo chini.
kama
Mimi mwenyewe.
So guys, kama uko na jambo tutafute, wewe tuma hapo kwa comment section, tutakuwa nawe. So kitu ndawaambia tu guys manze, remember to subscribe. Subscribe ni kitu ya maana. Subscribe to this channel please. Subscribe to this channel. Pia hapa hivi tutaficha channel ya Chisaka hapo chini, utakuwa unaiona hapo. Fikeni hapo kwa Chisaka, subscribe.
Subscribe pia na kwa CEO Emma bana.
Inajiita Chisaka Show.
Subscribe, subscribe.
Subscribe pia kwa CEO Emma, channel zote zitakuwa hapo. Subscribe manze, tufikishe 100,000 subscribers, si ndio? Tufikishe 100,000, tufikishe 1 million, this channel ifike 10,000. Nadhani mnanielewa. Subscribe. Woo. Tunamaliza na
Oh yeah. Mungu tusaidie.
mambo yetu. Nasema we listen.
But we don't judge.